Kwangu mimi niseme kwanza ni maandamano makubwa sana na ya kwanza kutokea tangu mwaka 2015, maandamano yaliyoratibiwa na chama cha siasa cha upinzani na yakaungwa mkono na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hayo ni maandamano ya kwanza tangu mwaka 2015, hayajawahi kutokea, kwa sababu tutakumbuka kwamba mwaka 2015 wakati ambapo Chadema kwa kushirikiana na vyama vingine kwa umoja waliouita Ukawa walipokwenda kuchukua fomu ya mgombea wao wa urais wakati ule Edward Lowassa, ni maandamano kama hayo yalifanyika. Kwa hiyo unaweza ukafanya ulinganifu kwa maandamano ya 2015 na yale ya jana, ukaona kabisa kwamba kabla ya mwaka 2010, baada ya mwaka 2015 tulikuwa hatujawahi kuwa na maandamano kama yale. Sasa tathmini yangu ni nini kwenye maandamano ya jana? Tathmini ya kwanza ni kwamba Chadema pamoja na waandamanaji wote waliojitokeza jana wameweza kuthibitisha uongo wa polisi. Hiyo ndo tathmini ya kwanza. Uongo wa polisi jana umethibitika. Kwa nini umethibitika? Kwa sababu kila lilipokuwa likija swala la maandamano, polisi ambao walikuwa wana jukumu ya kupokea taarifa tu kuhusu uwepo wa maandamano husika, walikuwa wakiyakatalia hayo maandamano yasifanyike kwa sababu wanazozijua wao, sijui intelijensia, sijui usalama, sijui amani na vitu vingine vya uongo uongo, kitu ambacho kikafikia hatua watu wakaanza kuamini kwamba maandamano yanapotakiwa kufanyika, tena hasa yale ambayo yanapinga serikali au yanataka kufikisha ujumbe fulani ambao ni kinyume na mapenzi ya serikali, basi amani itapotea. Huo ni uongo ambao umekaa karibia miaka 6, 7, 8. Sasa kwa jana imeonekana kabisa kumbe maandamano yanapofanyika kwa ajili ya kufikisha ujumbe fulani, hata kama serikali haipendi maandamano, yanakuwa sio sababu ya kupoteza amani ya nchi. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo polisi nadhani jana wamejifunza, watu wamekuwa proved wrong kwamba maandamano ni sehemu tu watu wanapokusanyika na wakatembea kutoka eneo moja mpaka eneo jingine kwa ajili ya kupeleka ujumbe, kama vile watu wanavyoandamana kutoka uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Simba na Yanga wakielekea majumbani kwao baada ya mechi kuisha. Hilo ni la kwanza. Tathmini ya pili ni kuhusu vurugu, kwamba ukiona maandamano yoyote yamefanyika zikatokea vurugu, basi waliofanya hizo vurugu ni polisi na sio waandamanaji. Na tumeona maandamano ya mwisho kufanyika yalipelekea kifo cha mwanafunzi Akwilina Akwilini, lakini ni uzembe wa polisi, ni ujinga tu ambao ulifanyika kuto kuheshimu sheria. Lakini jana unaona licha ya kwamba watu walikuwa ni wengi kuliko yale maandamano ya kina Akwilina ambayo yalipoteza maisha ya Akwilina, hakuna mtu alikufa wala hakuna mtu kapigwa wala hakuna simu imeibiwa wala hakuna sindano imepotea. Kwa hiyo hayo mambo yalifanywa kwa uratibu wa polisi ili ionekane waandamanaji ni watu fulani wahuni, ni watu wa vurugu wasiopaswa kuaminika, jamii wadharau. Lakini jana imekuwa ni kinyume chake. Maandamano sio vita, maandamano sio vurugu. Watu wamejifunza jana, na sitarajii sasa kuanzia jana na siku zitakazokuja maandamano yakataliwe kwa sababu zile za kihistoria za kipolisi kwamba oh, sijui intelijensia imefanyaje. Intelijensia imeshindwa kugundua watu wanakaa kwenye serikali ni wakimbizi, watu wanapewa mamlaka na uteuzi wakati ni wakimbizi. Intelijensia inashindwa kujua namna gani watu wanaiba hela wanazipeleka China, hela za plea bargain. Inakuja intelijensia ya kugundua maandamano ya Chadema kwamba ni vurugu. Ni mambo ya kijinga, tunapaswa tuondoke kwenye huo utamaduni. Lakini tathmini ya tatu kwenye maandamano ni kuhusu mambo machache ambayo kaka Mshabaha ameyazungumza. La kwanza kuhusu sukari. Sukari kwa kweli ni jambo ambalo kama Watanzania wanapaswa kulipinga kwa hali ya juu sana, ni bei ya sukari. Haiwezekani bidhaa muhimu ya chakula kama sukari ikawa inapatikana kwa bei ambayo inafanya bidhaa hiyo ionekane ni anasa, kama vile bia, whisky pamoja na vinywaji vingine au bidhaa zingine za anasa. Kwa hiyo tumeona ni uzembe tu wa serikali katika kusimamia vema sera za uzalishaji wa bidhaa za chakula, kufanya ukiritimba kwenye masuala yanayohusu uagizaji wa bidhaa hiyo ya sukari. Lakini pamoja na yote ni lazima hiyo bei ishuke, kama ambavyo wameshaona shinikizo linazidi kuwa kubwa, bei hiyo itashuka Na hatutaki ijirudie tena iwe kama ni kigezo cha kuhujumu uchumi kwa kufaidisha watu wachache ambao wanafahamu huo mpango uliopo nyuma kwenye hiyo dili ya sukari. La tatu, kuhusu Makonda na ziara yake. Nimefuatilia kote ambako Makonda ameshapita so far kuweza kuona ziara hiyo imeleta tija kiasi gani kwenye maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Nimejiuliza kote huko, hivi umeme unapatikana sasa hivi kwa uhakika baada ya Makonda kupita? Nimejibiwa hapana, umeme bado uko vile vile, unakatika tu kutwa nzima, kuna wengine wanalala hata siku mbili hawajapata umeme. Nimeuliza kuhusu bei ya sukari kama ni himilivu, nimeambiwa bado bei ya sukari iko vile vile, bei ya mafuta ya petroli iko vile vile. Kwa hiyo wananchi wa kawaida wanaitathmini ziara ya Makonda kama ni jambo fulani la kuigiza na kufurahisha umma, lakini haisaidii kubadilisha hali ya maisha ya watu ambayo ni mbaya na iliyosababishwa na uongozi mbovu wa CCM. Kwa hiyo kama wananisikiliza hapa kupitia jukwaa hili, wangekaa chini, hizo pesa ambazo wanazitumia kwenye ziara ya Makonda ambayo ina magari zaidi ya 20, wangezielekeza katika kuhakikisha wanatengeneza sera na njia mbadala za kuhakikisha maisha ya wananchi yanakuwa nafuu zaidi kuliko kwenda kwenye majukwaa na kuanza kusema maisha binafsi ya Mbowe na Chadema na watu wengine ambao wanaonekana wana mtazamo tofauti na serikali. Kwa sababu Makonda hata angekuwa na anajua kuongea namna gani, anajua kubeza namna gani, anaweza akawa na msafara wa magari hata 1000. Hiyo haisaidii kubadilisha hali ya maisha ya watu. Na leo anazunguka utafikiri vile anafanya kampeni, wakati kampeni walishafanya mwaka 2020, sijui kama walichaguliwa kweli, lakini hata kama hawakuchaguliwa, kwa kuwa wanaunda serikali, toa ahadi tena kwa mambo ambayo walipaswa wao wamesha yatafutia ufumbuzi. Dar es Salaam ikinyesha kila siku inaonekana ni mafuriko yasiyoisha, miundombinu inaharibika, watu wanapoteza mali, wengine wanapoteza maisha. Alafu Makonda anapita pale Tegeta kufanya mkutano na kuanza kudhihaki watu. Kwa hiyo ziara ya Makonda ipuuzwe kama ambavyo vinapuuzwa vitu vingine, kwa sababu ni ziara isiyosaidia kurekebisha maisha ya watu ambao wanahitaji dawa mahospitalini, wanahitaji umeme wa uhakika, wanahitaji maji, wanahitaji huduma zingine bora kama vile elimu. Na la mwisho, dada Maria, bila kupoteza muda, ni kuhusiana na huu mkataba wa Eurowagon na TRC. Katika moja kati ya vitu ambavyo tumeprove failure tangu serikali ianze kuingia mikataba hii ya kimataifa ya uwekezaji ni kwenye eneo hili la mikataba. Eneo hili linaonyesha kabisa kwamba serikalini hatuna wanasheria makini. Hatuna wanasheria makini ambao wako pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi, na ndio maana kila mkataba tunaoingia mwisho wa siku unatuingiza kwenye matatizo kama taifa, kwa aidha kushtakiwa na kulipa gharama kubwa ama kuonekana ni watu tusiokuwa na akili timamu kwenye hili eneo. Sasa kwenye private bar, kwa maana ya mawakili wa kujitegemea, wako mawakili wengi sana wenye uwezo mkubwa sana na ambao wameamua kufanya shughuli zao binafsi. Linapokuja swala la mikataba ya kitaifa, mikataba ya kimataifa, mimi nawasihi sana serikali waende wakawatafute mawakili wa kujitegemea wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kudili na hili eneo la mikataba. Sheria za mikataba ni somo kama yalivyo masomo mengine chuo kikuu, na wanasheria sio wote walikuwa wanafaulu somo hili mikataba. Watu walikuwa wanafeli na wanarudia, na wengine wanafukuzwa kabisa chuo. Sasa kigezo tu cha mtu kuwa leo ni mwanasheria wa serikali sio sifa ya kuthibitisha uwezo wake wa kwenda kubagaini kwenye mikataba tunayoingia. Na ndio maana utaona mikataba kuanzia ya madini, mikataba ya uwekezaji kwa mfano katika maeneo mengine kama ya vitalu na vitu kama hivyo, ni shida kila siku. Ukiachilia mbali ubinafsi ambao unawekwa mbele na hao ambao tumewapa dhamana ya kwenda kusaini mikataba kwa niaba yetu, lakini ni uthibitisho ya uwezo mdogo wa hao wanasheria. Sasa huu sio muda tena wa kuendelea kushtakiwa na nchi kuingia hasara kwa kuvunja mikataba ambayo kimsingi imeingiwa na watu ambao tuliwaamini tukadhani watatumia weledi wao na elimu yao na uwezo wao wote kulinda maslahi ya nchi, badala yake inakuwa ni kinyume chake. Sasa kama nchi itashtakiwa, nchi itavunja mkataba kienyeji kienyeji, basi wale wote waliohusika kwa niaba ya serikali ya Tanzania kuingiza nchi kwenye mikataba hiyo wanatakiwa wahukumiwe kunyongwa au wahukumiwe kifungo cha maisha gerezani. Hatuwezi kuendelea kuwa na utaratibu wa namna hii kwamba serikalini ni sehemu ya kwenda kutengeneza, kufanya wizi, kutengeneza dili za wizi, alafu mwisho wa siku Watanzania wanabaki hawana maji, hawana, yani imefikia hatua mpaka maiti inadaiwa hospitali. Yani Mtanzania anaumwa, hakuna huduma za uhakika hospitalini, lakini hata akifa anadaiwa akiwa maiti.
Hebu angalieni umakini wa serikali, alafu yenyewe inakwenda kuingia mikataba ya hovyo kabisa, ili baadaye waivunje, walipane 10%, baadaye hiyo hela irudi kimgongo mgongo. Hiyo si sawa na haikubaliki. Kwa hiyo Maria, niliona mimi ni tathmini yangu ni hiyo kwa sasa. Naomba nikurudishie kipaza sauti ili na watu wengine waweze kupata nafasi ya kutoa maoni yao, tuweze kujifunza namna gani ya kwenda mbele kutokea hapa tulipo sasa. Asante sana Maria.